Kama kazungumza kiimani, yani Goodluck ana sababu zake za kiimani. Hata maswali ambayo ukitaka kumuuliza basi na wewe umekamilika sana kiimani. Yani Goodluck, hata wewe mtangazaji wa kawaida, swali hili ukitaka kumuuliza kwa nini kachoma gari, inawezekana akakujibu majibu ambayo wewe utashinda kupata jibu ambalo unalitaka, kwa sababu atakujibu kiimani. Atakwambia tu Mungu, nililala Mungu wangu akaniambia kachome moto. Ukae ukinzane na sauti ya Mungu ambayo inamwamrisha Goodluck, sauti ya Mungu wake, Mungu wa Goodluck. Huyo sio Mungu ambaye namwamini mimi. Huyo ni Mungu ambaye anamwamini Goodluck. Amemwambia asiendeshe, afanyeje, achome moto. So huyo ni Mungu wake Goodluck, kamwamrisha akachome moto. So mimi mtu ambaye nina akili zangu timamu na hekima, nikianza kukaa na kubishana na Mungu wa Goodluck, nitakuwa siko sawa kiakili. Mimi natakiwa nibishane na Goodluck, kwa nini kachoma gari moto? Sio nikae nibishane na Mungu wa Goodluck, kwa nini amshauri Goodluck achome Mungu, achome moto? Nitakuwa sipo sawa kiakili. Kwa sababu Mungu ambaye namwamini mimi ni Mungu wa wote.
Tunaposema Maks Media tunamaanisha habari ya mjini. Yes, tunasema Maks Media kwa sababu kila habari ya mjini lazima uipate, lakini usisahau kitu kimoja, inabidi usubscribe, ucomment, alafu ulike. I say utakumetisha sana. Kila jambo la mjini likiibuka utaambiwa kutoka Maks Media. Allah.
Na uhali gani mtazamaji popote ulipo, nadhani uko fresh kabisa. Aliyoko mbele yako ni mkali wenu ambaye ni comedian.
Msasani Shoppers Plaza pale Mikocheni.
Tumefika hapa kupiga naye story baada ya clip ikimuonyesha mwimbaji wa nyimbo za Injili Tanzania GOODLUCKGOZBERT ambaye aliamua kuchoma gari aina ya Mercedes Benz ambayo alizawadiwa na mtumishi wa Mungu Nabii Mkuu GeorDavie mwaka 2021 mwezi Disemba, yani mwezi wa 12. Sasa mkali wenu na yeye alishawahi kwenda pale akazawadiwa BMW kabisa, ndinga imenyoka, lakini hajawahi kuchoma, na yuko hapa anakwenda kwa mara ya kwanza kuzungumza kuhusu Goodluck kuchoma gari aina ya Mercedes Benz ambayo alizawadiwa na Nabii Mkuu. Mkali, habari?
Mwanangu napenda sana nafasi kutangaza. Naam, ni mimi mtangazaji wako, unaongea maneno yani dakika 3 za kujitambulisha. Safi sana. Na utofauti. Lazima uwe unique. Shwari, inakuwaje ndugu yangu?
Kama kawaida.
Kama kaka kangu.
Heri ya mwaka mpya.
Da, salama kabisa. Kimya.
Tupo ndugu yangu.
Tunakimbizana pacha yako sijamuona leo.
Wewe acha tu mwanangu. Tupo.
Nipo.
Naona upo na mdogo wako. Oh, Lino.
Oa, kama kawaida.
Kama kawaida. Kwanza hongereni sana. Naona kabisa mambo yanazidi kuwa mazuri. Mwaka ndio umeanza, naona kuna mabadiliko.
Asante. Kuna mabadiliko ambayo umeyaona ya positive au negative, nasema asante kakaangu.
Okay.
Yeah.
Bwana, tuliona jana Gozbert alipost clip ama juzi Gozbert alipost clip ikimuonyesha akichoma gari aina ya Mercedes Benz ambayo alizawadiwa na mtumishi wa Mungu Nabii Mkuu GeorDavie. Na nataka kufahamu kitu kimoja. Ulionaje ile clip?
Niliona kama alivyoona tu watu wengine, na mimi nilishuhudia kwenye mitandao ya kijamii kama hivyo. Ni maamuzi yake aliyafanya kuchoma gari ambayo alikabidhiwa kama zawadi. Kwa hiyo hauwezi kumjaji mtu kwa nini kachoma. Ana sababu zake mwenyewe za kujieleza. Kwa hiyo mi najaribu tu kushangaa kwa sababu nikafanya vile, lakini huenda GOODLUCKGOZBERT ana sababu zake millions. Sitaki kumpinga sana na kumclash sana kwa sababu ni mtu ambaye sijawahi kukutana naye, simfahamu, sijawahi hata kuongea naye. Umeona bana, lakini kafanya maamuzi yake, huenda na sababu zake. Kwa nafasi na saa kumuuliza yeye, zikaenda katoa sababu zake, lakini katika macho ya kawaida tu kama kazingua, yani katika macho tu ya kawaida kazingua. Kwa sababu kazingua kwa sababu gani? Umepewa zawadi kwa sababu ya Mungu akubariki na kipawa cha kuimba. Unapopata neema, Mungu anapokubariki kwenye kitu fulani kinapendeza watu wengi, watu wanaamua kutunuku. Mtu kama GeorDavie alimpa gari, alipenda, hata mwenzake alisema kuna nyimbo nimeipenda, nyimbo ambayo nimeipenda sana na kuzawadia zawadi. So kama leo umefanya kitu kizuri, mtu akuzawadia zawadi alafu unachukua hadharani kama vile. So kuna watu wengine ambao wanapambana kuimba kama yeye, au watu wengine tu wasanii kama sisi ambao tunapambana. Kuna watu wengine ambao Mwenyezi Mungu awabariki zaidi, watakuwa wanaogopa kuwazadia watu wengine zawadi kwa sababu tunaona huyu vipi ndugu yangu. Sasa nikampa zawadi akafeli, kuna kana mimi nilompa zawadi kwa kipengele. So alete sura nzuri au alete picha nzuri kwenye jamii. Alete picha nzuri kwenye jamii. Labda kama ana sababu zake za kuchoma, labda kama kiki au ana gari mpya, labda anataka kuingia lenji, labda kwa kutafuta tension achome ile afu lenji ingie au nini.
Sio lazima kama angefanya vile au angefanya angehusisha mtu aliyempa gari au angesema bwana nimechoma nina maana yangu, angeishia tu hapo. Kule kusema eti kachoma alafu anasema kabisa madhabahu sijui alioshiriki na chakula kile sio chakula sahihi. Sidhani kama yuko sahihi. Yeah.
Amefafanua sababu za kuchoma gari, mambo ya madhabahu si na nini, kwamba si nini na nini, umeona?
Amesemaje? Sasa hiyo sasa mbona mambo ya kimadhabahu hayo au ndo mambo ambayo mimi nakosa nguvu ya kutoa comment na kuchangia, kwa sababu kuzungumzia mambo ya kimadhabahu au mambo ya kiroho ni mambo ya kiimani zaidi. Alafu hakuna kitu ambacho mimi naheshimu na really appreciate kama imani ya mtu. Unajua tunaweza tukabishana naye kuhusu mpira. Bwana Cristiano Ronaldo na Messi nani noma? Kwa sababu wanaonekana uwezo wao. Bwana Ronaldo huyu hapa anapiga miguu yote, Messi hapa akishika mguu wake anakimbiza, tunaona. Lakini sasa nabishana vipi kuhusu imani ambayo shikiki? Yaani imani ni kitu ambacho hatukijui, yani ni kitu ambacho tunakihisi. Sasa ukibishana na mtu mwenye imani, yani mimi kawaida nitoe sauti ya mtu mwenye imani utakuwa uko sawa kiakili. Imani yangu inaniambia leo hii natakiwa ili nifanikiwe nitembee hapa kwa miguu hapa mpaka Mtwara. Hiyo imani yangu inaniambia. Kwa hiyo mimi nikamwona kusema hadi Mtwara utaumia, utakuwa uko sawa kiakili. Mtu mwenye imani hawezi kubishana naye kwa njia ya kawaida. Kama kazungumza kiimani, yani Goodluck ana sababu zake za kiimani. Hata maswali ambayo ukitaka kumuuliza basi nawe umekamilika sana kiimani. Yani Goodluck, hata wewe mtangazaji wa kawaida, swali hili ukitaka kumuuliza kwa nini kachoma gari, inawezekana akakujibu majibu ambayo wewe utashinda kupata jibu ambalo unalitaka, kwa sababu atakujibu kiimani. Atakwambia tu Mungu, nililala Mungu wangu akaniambia kachome moto. Wewe utasema Mungu gani? Kakwambia Mungu wake. Kwa hiyo utajikuta unakosa maswali perfect ya kumuuliza kwa sababu la kiimani. Lakini kwenye macho ya kawaida mimi nitasimama kusema kakosea kuchoma gari, kwa sababu watu wengi tuna uhitaji wa magari, vijana wengi wana uhitaji, vijana wengi wanapambana kuepusha, wanakinzana na umaskini. Kwa hiyo unapopewa gari, mtu akukuzadia gari akurahisishia hatua nyingine ya kimaisha. Kwa hiyo unapochoma gari maana unakuwa unajirudisha nyuma.
Okay. Kwa hiyo unasimamia kwamba Mwamba amekosea kuchoma gari.
No, of course amekosea. Na kila mtu anajua, kwa nini uamini kama Goodluck kuchoma gari kakosea? Wewe uamini na?
Nimeona mastaa mbalimbali wamelaani kitendo hicho.
Lazima walaani. Yaani mtu mwenye akili timamu lazima ulaani kitendo cha kuchoma gari. Sio tu gari, chochote kile brother. Hata baskeli, hata pikipiki hiyo. Ukiona mkononi imechoma lazima ulaani. Unachomaje pikipiki? Ni mali ambayo wanasababisha wengine. Kwa sababu gari ile, kwenye gari tu moja kwanza utanalisha watu wengi. Ukiwa na gari ukiendesha, pancha ikiharibika, tena kuweka pancha nitampa mtu buku, umempa mtu riziki. Gari ukiendesha ukienda shule unaweka mafuta, umetoa kodi TRA, yule analipa nini umemlipa.
Sawa.
So vitu vingi kwenye kitu kimoja.
Nimesikiliza yale maongezi ambayo aliongea, akapata ama akasikia sauti ya Mungu kwamba hiyo gari usitumie.
Okay.
Kwa hiyo jamaa akawa ameipaki ile gari akawa atumie, lakini sauti ya Mungu.
Sauti ya nani? Mungu hapo.
Lakini siku moja akaja rafiki yake Gozbert akasema kwamba bwana, mimi na swala na tukio la kuoa, naomba niazime gari yako niende nikatumie.
Sawa.
Sasa Gozbert akampa ndinga, Mwamba aende akatumie kwenye tukio la harusi. Baadaye Mwamba akarudisha gari, lakini sauti ya Mungu ikamjia kwa mara ya pili kwamba nilikwambia hiyo gari usitumie wala usimpe mtu yoyote kuitumia, lakini bado unaendeleza kuitumia. Ndo alichozungumza jana kwamba yeye anaamini kwenye sauti ya Mungu inasema nini kuhusu ile gari.
Sauti ya nani?
Sauti ya Mungu
Sasa wewe ukae ukinzane na sauti ya Mungu ambayo inamwamrisha Goodluck. Sauti ya Mungu wake, Mungu wa Goodluck. Huyo sio Mungu ambaye namwamini mimi. Huyo ni Mungu ambaye anamwamini Goodluck. Amemwambia asiendeshe, afanyeje, achome moto. So huyo ni Mungu wake Goodluck, kamwamrisha akachome moto. So mimi mtu ambaye nina akili zangu timamu na hekima, nikianza kukaa na kubishana na Mungu wa Goodluck nitakuwa siko sawa kiakili. Mimi natakiwa nibishane na Goodluck, kwa nini kachoma gari moto? Sio nikae nibishane na Mungu wa Goodluck, kwa nini amshauri Goodluck achome Mungu, achome moto? Nitakuwa sipo sawa kiakili. Kwa sababu Mungu ambaye namwamini mimi ni Mungu mmoja, ni Mungu wa wanadamu wote wenye roho na mwili.
ni Mungu wa wote.
Ni Mungu wa wote. Ni Mungu ambaye ana uwezo mkubwa kuliko kiumbe chochote. Ni Mungu ambaye Ana uwezo wa kufanya chochote muda wowote saa yoyote. Ni Mungu ambaye anaimiliki dunia. Ni Mungu ambaye anaweza kuamrisha milima na majabali. Ni Mungu ambaye anaweza akakubana pumzi ya tap nikadondoka kafa nikafa. Ni Mungu ambaye anasema mkali wenu utaishi miaka 100. Ni Mungu ambaye anasema mkali wenu utaishi miaka 15. Huyo ni Mungu mwenye uwezo. Ni Mungu ambaye anasema mkali wenu utakufa maskini. Ni Mungu ambaye anasema mkali wenu utakuwa tajiri. Ni Mungu mwenye mamlaka ya chochote, vyovyote, muda wote, kitu chochote. So Mungu kama ni Mungu huyo ambaye kaongea na Goodluck, ni Mungu ambaye hauwezi, hakuna mwanadamu ambaye anaweza kubishana naye. Kwa hilo sisi kutoa comment yoyote.
Okay, sawa. Lakini nadhani uliona tangia mwanzo namna kuna baadhi ya watumishi ambao walijitokeza, nadhani wale ni manabii, walizungumza kwamba GOODLUCKGOZBERT umekubali kupokea zawadi ya mtumishi wa Mungu nabii mkuu. Nyota yako ndo imeondoka. Kuna baadhi ya watumishi walijitokeza akazungumza hivyo, na leo hii yametimia haya mambo. Je, ni nabii zimetimia kwa yale maneno ambayo walizungumza wale manabii?
Sasa inabidi ujue kitu kimoja. Hayo mambo yameongeleka muda mrefu sana tangu Goodluck kapewa ile gari miaka zaidi ya 3, lakini Goodluck wala hajafanya maamuzi ya kuchoma ile gari au kurudisha, kwa sababu hakuamini hao wanasoma hivyo au manabii sio wa nini ambao wanazungumza yeye. Lakini Goodluck akafanya maamuzi baada ya kusikia sauti wa Mungu wake yeye ambaye anamwamini. Kwa hiyo watumishi ambao wanasema sio kuhusu nyota nyota ni watumishi ambao sometimes naweza nikatumia kauli labda hawajielewi. Kwa sababu mtumishi mwenye akili timamu hawezi ukakaa ukamshauri Goodluck sijui nyota anachukuliwa hivi na hivi. Mtumishi kwanza wa Mungu lazima uwe na hekima. Yaani ukiwa tu mtumishi wa Mungu unatangaza neno la Mungu, cha kwanza lazima umebarikiwa hekima na busara. Unapoongea mtumishi wa Mungu hawezi kuongea kama ninavyopoka tu hivi. Wewe utakuwa sio mtumishi wa Mungu ambaye uko timamu kwa akili.
Kwa hiyo mtumishi wa Mungu cha kwanza ni hekima.
Au na hekima na busara. Umeona, unapoongea na mtu anaweza kukaa akazungumza, hata kama ukimkela anaonyesha tabasamu, lakini hawezi kuwa mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu sahihi ni yule ambaye yuko very humble, ana hekima na busara. Ni mtumishi wa Mungu ambaye unaweza kumwambia maneno ya ajabu alafu yeye akacheka na kutabasamu akakwambia tu haujui ulitendalo. Huyo ndo mtumishi wa Mungu ambaye sisi tunawajua. Lakini mtumishi wa Mungu ambaye unakaa unapayuka jeshi na kutoka, Goodluck umechukuliwa nyota hii. Which kind of mtumishi wa Mungu ayu? Haiwezekani kuwa mtumishi wa Mungu hivi. Ndio maana Goodluck aliwasikiliza akapa anasikia mwenyewe kwa mazungumzo yake, lakini hakufanya maamuzi ambayo kafanya. Maamuzi kafanya baada ya kusema Mungu wake yeye anamtumainia, kumwambia akachome. Kwa hiyo sasa kama Goodluck asema Mungu wake, mimi sitaki kubishana na Mungu wa Goodluck kwa sababu sijui ana nguvu kiasi gani. Ila kwa Mungu huyu ambaye mimi namwamini asingeweza kumwambia Goodluck chome la gari moto. Kwa Mungu ambaye namwamini mimi asingeweza.
Sawa. Sawa. Nataka